Kama ulivyosikia, sawa, sisi tumejiandaa kwamba saa 7 ndio tunazika. Bwana dada tukatutoka hapa. Saa 7 ndio tunatarajia kuzika.
Na nusu.
Subiri, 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 subiri kwanza. Kila kitu kiko tayari. Hazikwi.
Nini?
Mkojani anataka kunichanganya hapa. Kwa sababu kila kitu tumekisha kipanga sasa hivi.
Anakuchanganya vipi tena?
Yeye sasa hivi ananiambia kwamba tusizike mpaka yeye afike.
Tusizike. Mimi nashangaa pale umesema hazikwi. Hazikwi, hazikwi maana yake nini? Na kwa nini ametoa sababu za msingi?
Hana sababu yote, yuko njiani anakuja. Akija hapa kwa sababu sisi kawaida ya dini yetu tumekwisha nani, tumeshauriwa kwamba marehemu akishafariki anatakiwa ahifadhiwe. Sasa kuna ubaya gani tena? Yeye aje, yeye nani? Yeye mpaka afike nani? Anakuja na roho mpya. Ana roho mpya anakuja kwa mamake.
Nani mjomba, hebu nisikie. Unajua sisi tumezaliwa wawili. Eh?
Najua.
Mimi pamoja na Mkojani. Lakini kama amesema anawahi kufika, basi tupeleke msiba mbele. Kama ni saa 7 tumesema twende saa 10, bado hatujachelewa. Tunawahi wapi? Tunawahi wapi? Mama ameugua.
Hakuugua.
Sasa kwani tusisubiri? Kwani wewe unakuwa na haraka? Eh? Kwani unakuwa hivyo bwana?
Ah, sawa anko, anko.
Yaani unachokifanya wewe kama unapepea moto wa kifuu, baadaye moshi unakuwa mwingi, unatuletea madhara sisi wenyewe. Una hela?
Hela si.
Wewe una nini? Kuna vitu vingapi vimepungua? Eh? Alafu unaharakisha tu tukamzike mama.
Ah, anko, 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 anko nisikize basi kwanza anko. Anko jikaze ili swala sasa kwanza tumuhifadhi kwanza, umesikia?
Mimi sili mambo hayo bwana.
Unacholia nini anko?
Mimi nikikuangalia ujue ndio unanitia uchungu, unafanana sana na mama.
Mimi?
Ngoja.
Basi hebu kawatangazie kwanza watu kwamba tumebadilisha ratiba.
Naonekana kama nilikuwa nalia.
Ah, jikaze.
Jamani.
Lakini kweli naona kama nimefahamu marehemu dada.
Jamani, samanini. Kwenye changamoto mara nyingi kuna kuwaga na msiba. Sorry. Kwenye msiba kuna changamoto waga zinajitokeza mara kwa mara. Tulikuwa tuzike saa 7 lakini tunamsubiri mtu mmoja na ni muhimu sana, lazima afike. Kwa hiyo tunaupeleka msiba mpaka saa 10. Tuko pamoja jamani. Samanini kwa yanayojitokeza.
Tuvumiliane.
Tuvumiliane. Tugange ajali. Anko, watu wa kijiji hiki wapo nyuma sana kwenye michango.
Ndio. Kuna jambo gani?
Kaka, mbona unataka kuharibu msiba?
Mimi tena?
Toka kwenye Fanyia mambo gani? Eh? Dada yangu kafariki, sifahamu kafa kwa sababu zipi. Eh? Mimi mniue na pressure mpate sababu.
Tatizo langu mimi nini sasa labda?
Naona unataka kuharibu msiba. Hai, hicho unachozuia unasema dada azikwe sasa hivi ni kitu gani? Eh?
Mimi nimesema hivyo? Ai.
Sasa nani?
Asa kweli nimeamini.
Wewe Tini amjui mjomba wake?
Nasema nimeamini kweli watoto wa dada ni wanafiki. Tena nimekaa naye mjombangu mimi, tumekubaliana kwamba tuzike saa 9, mimi nikamwambia hapana, tusogeze kidogo hata saa 11 ili hata Mkojani aje, ndio tukubaliana. Na tumeenda tatu tumetangazia watu. Eh? Na kuna nikamwambia hebu angalia kuna daftari kuna chochote kitu.
Hebu sikiliza.
Amekuja kuambia maneno haya.
Hebu sikiliza. Wale ni watoto wa dada.
Nafahamu.
Na Tini ameongea na mdogo wake Mkojani, na unafahamu lazima yule aje amwone mamake jicho la mwisho. Eh?
Sasa hapo ndo kuna unafiki. Mkojani nimeongea na mimi, nimempigia simu na yeye akawepo. Taarifa nimempa mimi Tini. Tini mbona kwa mnafiki jamani? Jamani tumekuta kuna msiba jamani. Tusa kumbushana tena mambo ya zamani tena hapa.
Sasa sikiliza.
Ah.
Sikiliza, mimi nikajua umeanza ule ukorofi wako, eh?
Eh.
Maana wewe ukishakunywa unakuwa na mambo ya ajabu, eh? Sasa mimi naomba hili swala liende kama ambavyo watoto wa marehemu wameomba, na wewe mwenyewe hili ulizingatie. Jambo lingine, sitaki ugomvi.
Eh. Sasa hilo sio la kuniambia mimi peke yangu, mwambie na anko Tini. Sawa.
Sawa?
Eh. Tunaenda kutuzua mambo mengine kabisa hapa.
Hebu acha uoga bwana Kidubwani. Tumetoka vizuri mpaka hapa. Hapo unaanza kugoma. Unagoma nini sasa? Kinachokufanya ugome kitu gani? Hivi Kidu, hii mpango nini kiu? Seti mimi peke yangu. Nikuseti mimi peke yangu. Haki ya Mungu na mtume upate shilingi 10 nyekundu. Au upate dala kipande. Na ukiniona unikuta pale kama kibonge na kunywa pombe, acha ninywe pombe kutokana nimepata hela kwa jasho langu. Ushaelewa? Kwa sababu nimekupanga vizuri. Vaa kanzu, njoo na kanzu, pendeza, vaa kibarakashia. Haujavaa hivyo. Umekuja na kipenzi hiki kama vile unauza mitumba. Angalia hizo ndevu hujakata vizuri. Wewe una akili kweli wewe?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua marehemu hazikwi na watu wote, sawa? Alafu msiba hauna taarifa. Hivi mimi najua kama leo labda mtu anakufa, mimi nivae kanzu, sijui nibadilishe nguo, sijui ninyoe nywele kama unavyosema wewe. Wewe cha msingi au sio bwana? Wewe unaenda pale. Unataka kuzungumza nini na yule bwana? Na yule bwana ni mkorofi.
Ukufu unatoka wapi? Eh? Ukufu unatoka wapi? Na swala lako kusema labda taarifa hauna, mimi nimekupigia simu wewe. Nimekwambia jiandae, jipange, vaa kanzu, twende basi pale. Sisi tukifika pale tunaongea naye vizuri tu, anatuelewa na kisha tuelewe mpango tukisha useti vizuri. Haki ya Mungu tutapata hela nyingi na atupeleke shilingi 10 nyekundu kwenye ile mpango. Sio umeelewa vizuri? Acha uoga wewe, acha ujinga.
Sio uoga, mimi namjua, afu leo kafiwa. Yaani ninavyomjua tu kabla hajafiwa ni mkorofi. Leo kafiwa.
Wewe mpiganaji mzuri sio dharau silaha yake, tuondoke. Sisi wanaume tunajiamini.
Kwa hiyo unaongea wewe sasa.
Twende bwana.
Ukifika pale unaongea wewe.
Mimi ndo nitazungumza.
Chomoa dela kwanza.
Dela liko wapi?
Kanzu, chomoa kanzu.
Ah. Nilivaa kama naenda kumsuta mtu.
Ah, kaka samani kwanza.
Bila samani.
Bwana sisi kaka tumekaa kama tukaona tukasema kwamba blaza huyu ni blaza wetu. Na hapa kijijini ni wa muda sana. Na umeshajitolea sana kwenye misiba kiukweli blaza. Tumeshaenda mpaka Kimbangulile, Vigwezu, Kibudu.
Mpaka siku tunadondoka na gari Mlima Kelege pale tunakwenda kuzika mapinga. Hii njia ya Kiwangwa kule.
Kwenye Kenta.
Ndio.
Tukasema sasa blaza tumwache hivi hivi kweli jamani, blaza anashughulika mwenyewe na msiba wake kweli. Kwa nini tusihangaike na sisi tukajitolea na huyu ndugu yangu? Tukasema kwamba tumfanyie blaza surprise, tujitolee tu kama blaza wetu kaka mkubwa. Tukasema tunaomba picha.
Unashangaa unaenda kule mwanangu unakuwa kibentreni, unakuwa kibentreni, unalelewa.
Toboa tu dakika mbili. Au sio?
Wewe kata tu kwa takataka tu majani mule ndani mara wewe usilete maji ya kunywa.
Sawa.
Siku mbili tatu mtu kakuelewa.
Na tukirudi hapa tunakimbiza.
Ya siku bibi kubwa kakupenda.
Sema mimi hata nikienda pale mwanangu kuna mimi nimetulia tu kwenye mama moja jeupe jeupe. Nyinyi tulieni, ifika pia mnijui. Sio tutakuwa tena na shobo.
Mna kushobokeana.
Dogo bado wewe boy huyu hapo mwanangu atakosa kuchukua mtu pale.
Haiwezekani.
Bado unachukua mtu, yaani hapo cha msingi kutuza mapepo, unatuza mapepo.
Mimi
Umeelewa?
msiba nini bibi mkubwa hapa tunakuwa.
Pepo upo wewe. Uko wangu umenoga.
Tayari.
Mwanangu umetokelezea.
Sana wewe imekubali.
Naona zimekubali.
Hatari.
Sasa hapo sio.
Nakubali.
Katika kisha tu msiba tunaenda kule kwa lasi.
Tunaua.
Sasa kule ndo kumaliza kabisa mdogo wangu.
Kila kitu.
Mjomba, hapa nina vitu viwili nataka kuongea na wewe. Watu wa makaburini kule wamechimba wamekuja wamenifikishia kwamba wameniambia hivi.
Watu wa serikali za mtaa wamekuja wanalalamika, wanasema taarifa si hatujapeleka.
Sasa
Kingine wameniambia kwamba hela yao wanataka leo, nimewakomalia. Lakini pia kuna kaburi walichimba, wamelichimba futi 6.
kwa nini?
Nakwambia mama na futi 4 kalipunguzeni. Sasa sijui wana discuss nini. Mimi najifanya nimesusa nimeondoka.
Sasa hiyo ni makusudi. Kwanza tulikuwa tujachukua vipimo ndani afu ndo kachimbe kaburi.
Ndio maana wale wanachimbaga bila futi.
Haya, jua kali vipi ndani ya dada? Umeenda kumwangalia?
Hapo ndio nilikuwa napataka hapo. Mjomba ananitegea. Daktari amesema kila baada ya nusu saa twende tukampulizie marashi, tumpake sijui ya maji ya nini na kupulizia pulizia. Lakini kila muda naenda mimi.
Anko.
Tumekubaliana unaenda wewe naenda mimi, unaenda wewe naenda mimi.
Anko.
Nimeenda mara 5. Wewe unajifanya uko busy huko nje, manake nini? Mimi nikaenda pale nakumbuka vitu vingi. Na mimi nikizimia bahati mbaya pressure.
Anko.
Nimemuuzi marehemu amefariki kabisa, tunafanya nini?
Huo ni mtihani anko. Mimi nikitoka hapa nje watu wanatafuta futa mkono. Watu wanataka kula hawa. Sasa ngapi? Tunafanyaje? Eh?
Chakula sasa nimekwambia tumsubiri Mkojani.
Huyo Mkojani yuko wapi mpaka sasa hivi? Anapatikana kwenye simu?
Mkojani kuna muda nimempigia simu ananiambia kuna sehemu kuna mvua, amepaki gari.
Eh.
Sawa, hawezi kutembea na mvua.
Kwa hiyo akija hapa hata saa 1 usiku sisi tukasikia hivyo tunafanyaje? Au watu tunalisha nini? Ndio haya mambo mimi nataka nimalize mapema.
Mimi yeye ninachomtegemea akija hapa hakosi kuwa na mchele, hakosi kuwa na nyama kwa sababu anajua msiba.
Eh.
Na nyie kutwa mnaongea nini? Mbona mnashindwa hata kukaa na wafiwa kule?
Ndio nilikuwa naongea na
Watu wamekuja kuwahani nyie, hata hamkai kuongea nao.
Dada tuna discuss masuala ya msiba, sisi sio machizi.
Huku kuna nini? Na ndio lililoleta hilo. Haya, kinachoendelea mpaka saa hizi kitu gani?
Unajua?
Hakuna chakula. Hakuna chochote kinachoendelea, sioni chochote. Sanda hatujampima marehemu dada kule ndani. Na nini lakini huyo Mkojani yuko wapi?
Kuhusu sana tusiwe nani sana kwa sababu tukikosa hata kitambaa cheupe tumzike tu na dela lake lolote.
Ah, na balaa wewe.
Hana dela sasa.
Kumbe na babu bado inakusokota wewe.
Wewe kuhusu Mkojani zungumza. Mimi mara ya kwanza nikataka mimi huo msiba ni ubebe mimi, umeona? Mimi kama mwanaume ndio kichwa cha familia. Lakini nyinyi wote kama tambo cha kunidharau. Sasa hivi sasa mnakuja tena mimi nifanyeje?
kitambaa cheupe, amesema analeta mzee Kinki. Nimeongea naye.
Bwana vipi, mbona umenenepa namna hiyo mpaka nimekusahau?
Poa, tunaambia.
Shwari, inakuwaje?
Poa mzima.
Mambo yanaenda?
Poa.
Sasa mimi bwana nimekuja kwenye msiba wa mamangu, lakini kila ninavyoangalia hapa kuna mawili, naweza nilale au nisilale.
Mhm. Mm.
Kama nitalala, nachukua room tunalala wote leo, sawa?
Na msiba tena?
Ah, hivyo vitu vya msiba tutaongea bwana.
Mhm, kwa hiyo.
Wewe ndio hivyo nimefika basi, wewe baadaye baadaye usizime simu tuwasiliane, sawa?
Sawa.
Mimi mgeni wako bwana.